Walimpa uenezi wa nini? Wa CCM. Nikawaambia huyu ni kama jini lilokuwa kwenye chupa, sawa? Halafu kihelehele cha mwenye chupa kafungua mfuniko bila kujua limeshakuwa kubwa, ila chupa tumelibana, likanusa hewa ya nje. Liponusa hewa ya nje, akasema aliingize kwenye nini? Kwenye chupa. Halikuenea. Anasema mimi bwana, ndani kwa chupa hewa yake sielewi, ila huku nje ni naielewa elewa. Nikashauri, jamani, mrudisheni kwenye chupa. Shini kwenye chupa. Walinisikiliza. Wakafanyaje? Wakamtoa uenezi, wakampa ukuu wa nini? Wa mkoa. Hiyo ndiyo ilikuwa staili ya kuelekea kurudi kwenye nini? Kwenye chupa. Ogopa maneno ya watumishi wa Mungu. Wakinena watumishi wa Mungu si wote ni feki, wengine ni original kama mimi. Ingawa nakubaliana kila palipo na original na feki. Sisi watumishi wa Mungu wote wako sawa, wengine ni feki, wamejiingiza kwa asili ili kuharibu imani ya waumini na jina la watumishi wa Mungu, lakini sio wote. Naweza kumwambia mfu fufuka na mtu akafufuka. Nimefufua wafu zaidi ya wanne, wamefufuka. Alikuwa amekufa, ambia njoo, akaja akafufuka. Na ushahidi uko, wako hai mpaka leo. Nitamke tu juu ya mtu lisimpate jambo. Na waache dharau kwa dharau watumishi wa Mungu. Mungu hawezi kukosa kinywa duniani. Mungu anafanya kazi kwa vinywa vya watumishi wake. Walikuja watu kugombea hapa, wale viongozi wa Jumapili hapa, sio? Nikawatamkia watashinda. Walishinda kushinda. Alikuja hapa Mbarikiwa Mwakipesile, si nakumbuka? Na mke wake alikuja hapa, sio? Nikamwambia mmekanyaga kwenye madhabahu hii, hii ni madhabahu ya haki. Muovu hapo usogei, utakauka. Nikawatamkia kwenye kesi yenu mtashinda kwa mkono wa Mungu. Timu haki watakuwepo kila mahali, watakuwepo mahakamani kila mahali. Mbarikiwa Mwakipesile ameenda tarehe 30 kule Mbeya, kesi imehukumiwa, ameshinda. Alikuwa kama aotae, alitoka jela analia yeye na mke wake analia. Kwa nini? Ni kama jambo ambalo alikutegemewa miaka mingi, mwenye haki anaweza kushinda. Kwa ulimwengu ulivyokuwa umejaa ujanja ujanja wa haramu haramu na uovu ovu, wenye haki kila mahali wanaonewa tu. Hata kama jambo la haki kwako unaonewa tu. Nikamwambia sikiliza, safari haki inatembea juu ya nchi, inatambaa, inakuja mahakamani, inakuja chaguzi, inakuja. Mwakipesile alishinda kesi na kuwekwa huru. Kilichokuwa kinamliza ni kwamba haamini mpaka mahakimu wanaopewa maelekezo na kupigiwa simu kuwaharibu wenye haki, mpaka wameamua kusimama upande wa haki. Binafsi alimshukuru hakimu na wengine wasema kweli huyu ametenda nini? Timu haki kila mahali ipo. Na mimi nakuhakikishia usiwe na wasiwasi, wenye haki wametapakaa kila mahali. Nenda polisi, wenye haki wapo. Nenda kwa mahakimu, wenye haki wapo. Usalama wa taifa, wenye haki wako wengi mno. Usikae kwamba kila mtu mbaya tu. Walishasambazwa mapema, dhamiri zao zimepona, wanasema hii hapana, hii usifanye hivi. Wako tayari wafukuze kazi kwa kulazimisha watende uovu utakaogharimu wao na watoto wao. Sema kwa hili hapana. Usio na neno juu ya mtu huyu, maana mtu huyu ni mwenye nini? Mwenye haki. Mwakipesile tulivyomwombea hapa akashinda. La wakili Mwambukusi tulimwombea hapa ameshinda, na ameahidi atakuja kanisani hapo kutoa shukrani.
Nataka niombe tena. Nataka niombe. Nataka niombe kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Natoa salamu mapema sana kabla mjagombea. Vitongoji na vijiji na mitaa, uchaguzi wa mwaka huu. Yeyote atakayekubali kutenda haki, Mungu atambariki. Yeyote atakayejaribu kutenda uovu, Mungu atamfutilia mbali. Na natoa wito, waje watake mashauri kwa Bwana, waje niwaombee. Wanataka kushinda serikali za mtaa, vitongoji, vijiji, waje niwaombee. Nikikuombea lazima ushinde. Hata usipokuja kwangu hapa, tafuta watumishi wa Mungu wa kweli. Usiende kwa waganga wa kienyeji. Mtumainie Mungu. Mungu mbinguni anafurahi kama ukimtumainia yeye. Asiyemtumaini Bwana, wewe ni muovu, ni mwana wa Ibilisi. Unapotoa njia za haki, utakuwa kama Elima mchawi. Mechi mwisho wa siku atashinda Paulo mwenye haki. Elima utatafuta mtu akushike mkono, maana hauoni. Mwakani timu haki watashinda kuanzia udiwani, timu haki watashinda kwenye ubunge, na timu haki watashinda mpaka kwenye urais. Na maneno haya ni amina na kweli. Sema amina. Nikinena kutokea hapa halibadiliki. Mungu huiangalia maneno ya watumishi wake apate kuyatimiza. Nimetamka, ni Rumi imetamka. Na Rumi ikitamka, sema kwa sauti, imeisha hiyo. Kama nafikiri najiongelesha ongelesha, jaribu mwakani uone. Nimekupa ushuhuda walioshinda na kuambia nilichofuata ni akina Elima waliozoea uchawi kukontrol viongozi, wanafagiliwa. Waliojaa Roho Mtakatifu kama sisi wanaingia kazini. Tutawafagia, tutawameza, watamezwa, wataisha. Nani unataka kumeza? Wewe jifahamu, nyosha mkono na kuangalia, utamezwa ujue. Nani anataka kumezwa? Asinyosha mkono ndo wale sasa. Kumeza hayupo, kumezwa ni wa kumezwa. Narudia tena, nani una, kwa sababu mecha katikati, chagua tu. Hata kama umetuma, jitahidi unyoshe mkono, jitahidi. Jitahidi, uko kanisani hapa na Mungu hadhihakiwi. Nani anataka kumeza? Wamezaji hao. Hao watu gani? Wamezaji hao. Nani anataka kumezwa? Wakumezwa hapa hawapo, sio? Wako kule nje. Nitakuombea maombi maalum leo. Utawatafuna mpaka watajuta. Unaanza na mwanzo mdogo, lakini utabiri utafika mbali sana. Nasema utafika mbali sana. Mungu anataka wenye haki watawale. Mwenye haki atawalapo, watu fanya nini? Ufurahi. Mwovu anapotawala watu wanaugua. Ninyi msiojua historia, nawakumbusha kidogo. Nawakumbusha kidogo. Rais wa Malawi alipatikana kwa njia ambazo hukutegemea. Huyo ni askofu. Alipatikana kwa njia ambazo hukutegemea.
Kumpata mtu ambaye anamwamini Mungu na ni askofu sio jambo rahisi. Anamwamini Mungu, anampenda Mungu, akapatikana. Rais wa Zambia alivyopatikana ni kwa njia ya haki. Rais wa Kenya na figisu za serikali yenyewe na tume yenyewe kwa njia ya haki.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.